Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Yes, leo tuko na Roja. Huu ni Roja Simba, shabiki maarufu sana wa Simba Sports Club, na tutapiga naye story kuhusu maendeleo ya mpira pamoja na klabu yake kiujumla. Mambo vipi?
Mambo shwari kaka, nashukuru Mwenyezi Mungu, kumekucha, mambo yanaenda.
Mambo yanaenda sio?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Msimbazi unakuonaje lakini kiujumla?
Hakuna shaka kumetulia, watu wako vizuri, watu wanajiandaa kwa mashindano ambayo yanakuja mbele ya safari. Ni mashindano magumu ambayo kila mmoja anajua, kwa lazima watu wafanye maandalizi mazuri nje ndani ili matokeo mazuri yapatikane.
Sawa sawa. Tuanzie hapo hapo. Timu yako imekuwa mara kadhaa kabla ya leo tumeona mchezo wa kirafiki, lakini nyuma mwalimu Robertinho alikuwa akisema kwamba timu kiujumla haijapata mechi za kutosha kwa sababu ana michezo mikubwa, klabu bingwa, lakini pia African Super League. Wewe kama shabiki, mwalimu kutaka timu kujifua zaidi na michezo mingi ya kirafiki, hii uliipokeaje?
Unajua yeye ndo anakaa sana na wachezaji muda wote, kuna makambini, wapi mazoezi, kila sehemu. Kwa hiyo na yeye pia ndo anaona wapi kuna mapungufu gani. Kwa hiyo mimi nasema kwa yeye kama anaona ni kweli ni timu inahitaji pia mechi za kila nyingi, iko sahihi. Iko sawa kwa sababu gani? Unajua watu wengi huku mitaani wanaimba sana, wanasema Simba haina muunganiko. Yaani ile muunganiko wao bado haujakaa sawa. Lakini kocha mwenyewe ili nalo kaliona, ndio maana kajaribu kuambia viongozi wa Simba kama ina maana viongozi wa Simba kina Trageni, kina Mangungu ni waelewa, wanajua nini cha kufanya. Ina maana lazima waweza hii swala wakalifanyia kazi.
Kwa inavyoonekana, umesema Simba haina muunganiko, watu wanavyodai mtaani. Unadhani Simba kipi ambacho kinahitajika zaidi? Tumeona Yanga wamekaa kwa muda mfupi, lakini timu imekuwa na muunganiko. Simba kipi ambacho kinakosekana?
Ukiangalia Yanga wachezaji wao ni wale wale wa msimu uliopita, ni baadhi wachache tu ndio wameongezewa. Simba ukiangalia ni wengi ambao walikuwa wapo na wengi wamekuja msimu huu. Kwa hiyo mimi nasema hivi, ni kweli Simba hapo katikati ilikuwa haiko sawa. Kivipi? Yaani ilikuwa haiko sawa kwa sababu walikuwa ile combination ya pamoja ilikuwa haiko sawa. Lakini mimi naona kadi inazidi kwenda na kadi muda unazidi kusogea, timu pole pole inaanza kugain. Unajua nini? Yanga ukianza kusema Yanga wana muunganiko, mimi lazima nikubalie kwa hilo, wako sawa. Kutokana na nini? Ukiangalia safu ya mbele ya Yanga, ya katikati, ya nyuma, asilimia 80 wengi ni wale wa msimu uliopita. Kwa hiyo ile commission yao iko vile vile. Simba ukiangalia wengi wametoka na wengi wameletwa. Hata wageni lazima wageni na wenzake hao ambao wakuta kitu kimoja. Mimi na imani na timu yangu, na imani na Robertinho. Hiyo swala ni swala ni la muda tu, na maneno yamekuwa mengi sana mtaani. Simba iko sawa, Simba sio na nini, na inakwenda kwenye mashindano makubwa kama ya Super Cup, kwa maana hii timu haiwezi kufanya chochote. Mimi sina shaka na hilo. Ndio maana kocha akaomba mechi nyingi za kirafiki. Ina maana uongozi wa Simba hilo swala lazima waliangalie na vile lazima vile vile nao pia wamsikie kocha anataka nini. Muunganiko wa Simba unakuja. Muunganiko wa Simba unakuja. Na mimi naamini utakaa sawa vizuri zaidi.
Leo Simba imecheza mchezo wa kirafiki, imeweza kushinda bao 6-0. Walicheza na timu ambayo inaitwa Ngome FC. Wewe taarifa hii kama shabiki unaipokeaje?
Kwanza ni hicho kitu ni kizuri, ni umoja ambao sasa watu wanauona. Kumfunga mtu goli 6 si jambo dogo. Sababu nao pia wale pia ni timu ambayo inakuja kwa ajili ya kushindana. Lakini mimi nataka kuambia tu mashabiki wa Simba waondoe wasiwasi, waondoe shaka. Timu ina gain, timu inakuja vizuri. Timu hii ya Simba hii mimi naomba baada ya mbeleni nazidi kwenda itakuwa kubwa sana na itakuwa hatari zaidi. Kocha kila siku Robertinho anajibu afanye nini Simba imove. Ushaona? Hivi wanampa game za kama hizo za kirafiki anashinda. Ina maana ile combination yake atakaye itapatikana zaidi tu.
Sawa sawa. Tukiachana na mchezo wa kirafiki ambao umecheza leo Simba, Roja, timu yako inashiriki mashindano ya klabu bingwa Afrika na hapa mbeleni kuna mchezo dhidi ya Power Dynamo. Tumeona hamasa ambayo inafanyika ya mabasi, watu wataka kwenda Zambia.
Wewe kama shabiki wa Simba, hili umelipokeaje? Lakini pia hamasa umeionaje kiujumla watu kwenda zao Zambia?
Kwanza napenda sana kumshukuru sana Ahmed Ally. Ahmed Ally ni mtu ambaye anafanya kazi kubwa sana, ni mtu ambaye anapambana sana mpaka dakika hii magari mawili ya Simba tayari yashajaa. Ina maana nimemsikia jana anaongea anasema kuna gari nyingine la tatu linakuja ili watu bado watu wazidi kutoa hela zao kwenda Zambia. Kwa nini? Yaani ni hamasa ambayo Ahmed anaifanya ni kubwa zaidi. Aliongea juzi akamwambia Ally Kamwe tuangalie, Ally Kamwe mwenyewe alisema tuangalie nani ambaye anaweza wao waenda Rwanda baada ya game yao. Nani ambaye magari mengi yatakaenda huko mbeleni. Mpaka dakika hii gari mbili. Je, kwenda Zambia sio jambo dogo, ni 200,000 kwa kila mtu mmoja. Ina maana yeye Ahmed anafanya kufanya hamasa kubwa na watu kwa wanaitika. Hamasa yake Ahmed Ally inaeleweka na sio tu Ahmed Ally. Uje watu wanataka burudani, watu wanataka furaha na klabu bingwa ni mashindano makubwa. Lazima wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba lazima wawe wengi tuende. Na mimi mpaka dakika hii mimi nipo kwenye msafara na tayari tushatoa kama kwenye grupu letu tushatoa hela tayari tushampa uongozi, na maana uongozi wenyewe wanaelewa tu muda ufike twende. Hii yote kwa nini? Tutakwenda kule kwa ajili ya kutoa hamasa kwa wachezaji wetu sisi hapa wa Simba wafanye vizuri na timu iweze kupata matokeo. Power Dynamos sio watu wadogo, ni timu kubwa, ni timu nzuri, ni timu ambayo ina uwezo mkubwa. Kwa hiyo ina maana hata kwa Zambia game itakuwa tough. Ndio maana tunaomba wanachama, magari bado mawili yamejaa, mengine yapo nyuma. Anahitaji namba zao zipo na kitu zipo, uongozi upo. Twende kwa wingi za Zambia tukatoa support katika timu yetu. Ili mradi matokeo mazuri yapatikane.
Sawa sawa. Wakati huo mnacheza na Power Dynamos, mabasi yameanza kusafiri, lakini wapinzani wenu Dar es Salaam Young Africans nao wanasafiri. Tumeona hapo katika hiyo hiyo hamasa ambayo inafanyika, Yanga bwana, mabasi mengi tayari yameshaanza kujaa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo unaionaje? Labda Yanga wana nguvu kubwa sana ya ushawishi katika hilo.
Nataka nijue wana mabasi mangapi yamejaa. Maana Simba na mawili yashajaa, enda la tatu. Sijajua Yanga mpaka dakika hii wana mabasi mangapi. Maana msemaji wao Ally Kamwe ndo angetakiwa atoke ubaoni naye aseme. Ahmed Ally katoka akasema Simba tayari wana mawili. Na mpaka dakika hii inakuja hata mabasi mengine la tatu na la nne. Mimi na imani muda bado na wakati bado. Kwa hiyo wana Simba wengi wataenda, wengi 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 wataenda, wengi wengi wataenda. Haya magari mawili ambayo yaliyojaa hayo ni madogo. Msafara utakuwa mkubwa zaidi. Hizi vitu muda ufike na nyinyi pia waandishi habari mtaona hilo swala.
Yanga lakini wamevunja rekodi, wana mabasi mengi. Jana Ahmed Ally Ally Kamwe aliongelea hilo, tayari mpaka hapo wamewazidi
Mangapi sasa? Mimi nataka nijue mangapi. Anaweza akasema mengi, labda kaongea kwenye media kuwafurahisha wanachama na wapenzi wa Yanga waone ni kweli. Ahmed kaeka wazi. Ahmed kasema ni mawili na kweli ni mawili. Na mpaka dakika kesho lingine la tatu. Ally Kamwe aseme tu wana mabasi mangapi tayari washatoa. Sisi hatuna bla bla. Unajua Ahmed ni mtu ambaye kanyooka, anapenda kusema ukweli, nini ambacho Simba wanataka kukifanya. Kama kweli ni kweli Yanga wanakwenda wengi huko Rwanda, tuone wamepaka dakika hii magari mangapi kwa tayari ishajaa. Na hapo bado acha magari ambayo alitoa ni uongozi wa Simba ambao watu wanaenda kulipia pale. Kuna makosta ya hapa na pale, najua watu mitaani wanajipanga kwa ajili ya kwenda wao wenyewe. Yaani wenyewe tu wanachama wanachanga hela zao, wanakodi magari yao kwa ajili ya huo msafara. Kama wanataka kuona, subiri tu msafara na hiza kwenye wiki hii, inaanza kesho kutwa tu msafara utakuwa tayari wa kuondoka utaonekana.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 Na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.